Kwa mwaka huu sasa ni kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa maneno yake mwenyewe amenukuliwa akisema kwamba wananchi ndio wamemshawishi aweze kujitokeza kwa mara nyingine hii ya sita kugombea nafasi hiyo ya juu. Tutayafahamu tukadiri tunavyokwenda katika vipindi vyetu mbalimbali vya adhuhuri, alasiri pamoja na hali kadhalika habari yetu kuu ya saa 2 usiku. Kwa hivi sasa Moses Mohamed yuko tayari kabisa kutufahamisha yanayojiri katika mitandao asubuhi. Moses, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni njema Jamal Hashim, habari za kwako?
Ndio. Safi kabisa, naona tuko imara na umependeza kama kwa hakika.
Nashukuru sana.
Ukiwa tayari kabisa kutufahamisha yanayojiri katika mitandao ya kijamii.
Shukrani sana Jamal Hashim, na moja kwa moja tuangazie suala la Sabasaba, hususan maoni ya Watanzania juu ya mapokeo yao kuhusiana na maonesho ya 44 ya Sabasaba kwa mwaka huu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika ukurasa wetu wa Facebook kuna maoni mbalimbali ambayo nyinyi watazamaji wetu mmetuandikia. Hebu tuyatazame kwa hivi sasa.
Sawa.
Nikianza naye Zumbe Mopao Mokonzi Shemkai, yeye anasema ndio, maonesho haya Sabasaba kila miaka inavyozidi kusogea nayo hupungua umaarufu wake, mvuto na lengo la maonesho hayo. Miaka ya nyuma mpaka mikoani husherekea Sabasaba special. Kisha anatushukuru sana akisema pamoja sana studio UTV. Yeye ni Mwinjuma Ahmed Zumbe Shemkai. Ramadhani Rajabu Kihamaya yeye anaandika hivi: maonesho hayo sana sana yanalenga kwa vijana kuchangamkia fursa. Ni muda wao wa kujikita katika fursa hizo na kuendana na kasi ya uchumi na kasi ya kukua katika uchumi.
Sawa sawa.
Hemed Azar Hemed yeye anasema naipongeza serikali kwa kuhakikisha maonesho yanafanyika ingawa dunia ina changamoto ya janga la COVID-19.
19.
Ni maoni mchanganyiko hayo Jamal Hashim kama ulivyoyaona.
Ndio.
Shemkai yeye anasema kwamba ni kama maonesho ya Sabasaba yanapungua umaarufu wake, lakini pia hata lengo sasa linaanza kupotea kwa namna moja ama nyingine.
Swali ni je, amefika?
Hilo ni swali la msingi sana, swali la msingi. Na kama ulivyokuwa ukizungumza mwanzo na Bibi Latifa Mohamed, alikuwa akieleza kwamba yana upekee wa aina kubwa sana mwaka huu ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Ndio.
Sasa pengine ni kama ulivyohoji Jamali, Zumbe Shemkai Mopao Mokonzi amekwenda Sabasaba mwaka huu, ni jambo zuri sana ili aweze kuona, lakini
Amekwenda Sabasaba. Akashuhudia nini? Inawezekana akaja na majibu tofauti baada ya kufika pale.
baada ya kufika katika maonesho hayo ya Sabasaba.
Maonyesho hayo.
Lakini pia unaona kwamba bado wengine wanaona kwamba hii ni fursa kwa vijana.
Ndio.
Kwa mfano Ramadhani Rajabu Kihamaya yeye anasema kwamba ni fursa kwa vijana kuingia katika uchumi na wenyewe kushiriki katika kuonesha ubunifu wao mbalimbali wa bidhaa za kibiashara, lakini pia kukutana na wajasiriamali na wafanyabiashara wengine kuweza kujifunza, lakini pia kuanzisha uhusiano wa kibiashara ambao unaweza ukapelekea kila mmoja katika wajasiriamali kunufaika zaidi.
Mahusiano.
Lakini Hemed Azar yeye anasema kwamba ni kweli dunia iko katika changamoto ya COVID-19.
Sawa.
Mpaka sasa inataarifiwa katika taarifa rasmi kwamba watu milioni 11 na zaidi ndio ambao wamehakikiwa ama wameandikishwa kuwa waliwahi kupata ugonjwa wa COVID-19.
Ugonjwa.
Wengine wamefariki, wengine bado wamepona, wengine wanaendelea kuugua. Lakini anasema licha ya changamoto ya COVID-19, serikali imehakikisha kwamba maonesho bado yanaendelea kufanyika.
Yanaendelea.
Kwa hiyo kwake yeye hilo ni jambo zuri, kwa sababu wajasiriamali walijiandaa toka yalipofungwa maonesho mwaka jana.
Sawa sawa. Jana.
Watu walijipanga kuhakikisha kwamba mwaka 2020 wanashiriki tena. Sasa licha ya kwamba kumetokea hiyo changamoto, kusema kwamba sasa tutasitisha maonesho yasiwepo, mtu huyu ambaye amejiandaa kwa kipindi chote, kuna gharama ametumia, lakini kuna ubunifu amefanya na anataka watu waone.
Ndio.
Kuna mtu ambaye amejipanga kwenda kukutana na wajasiriamali wengine, kuanzisha hayo mahusiano ya kibiashara na vitu kama hivyo, unampotezea fursa kwa kiasi fulani.
Kwa sasa.
Hivyo yeye Hemed Azar anaona kwamba ni jambo bora sana lililofanywa na serikali kuhakikisha kwamba licha ya uwepo wa COVID-19 kama changamoto kwa dunia nzima, bado maonesho yameendelea.
Kwa kuendeleza maonyesho Mambo yamekwenda.
Sasa tukitoka katika maoni hayo, tuangalie taarifa nyinginezo na tuanzie nchini Ghana ambako rais wa nchi hiyo, unajua ugonjwa wa COVID-19 Jamali bado upo, bado unaendelea kusumbua, na kwa kweli kimsingi hali katika baadhi ya mataifa si salama kiasi hicho.
Bado unaendelea kusumbua ya Afrika.
Kwa Afrika tutaangalia baadaye Afrika Kusini hali ilivyo. Nimekuja na takwimu hapa, lakini kwa wakati huu nikwambie kwamba rais wa Ghana Nana Akufo-Addo yeye amelazimika kujiweka karantini ya wiki 2, na hii ni baada ya mmoja kati ya maafisa wake wa karibu kugundulika ana COVID-19.
Tuangalie duniani kwa ujumla. Sawa sawa.
Yeye Nana Akufo-Addo amepimwa na amekutwa hana maambukizo ya COVID-19, lakini amesema kama hatua ya tahadhari anajiweka kando kwa muda wa wiki 2 na atakuwa akifanya shughuli zake za kiuongozi katika eneo maalum.
Amekutwa. Sawa. Ndio. Kupitia mtandao.
Atakuwa anatumia eneo maalum ambalo hatakuwa sasa na muingiliano na watu wengi kwa kipindi cha wiki 2.
Sawa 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 sawa. Taarifa nzuri hizo.
Itakumbuka kwamba nchi ya Ghana mpaka tunavyozungumza imesharipoti visa vya, kumradhi, neno sahihi sio visa, imesharipoti takwimu za ugonjwa wa COVID-19 kwa watu zaidi ya 19,300 nchini Ghana. Na kati ya watu hao watu 1,100 na watu 100 na kitu, sio 1,000, ni 117 kama hivyo wamefariki kwa ugonjwa wa COVID-19.
Ndio.
Kwa hiyo ni nchi ambayo pia licha ya kwamba idadi ya maambukizo sio makubwa kiasi hicho, lakini pia bado idadi ya maambukizo sio madogo.
Sio.
Na rais huyo Nana Akufo-Addo,
Sasa hatua hiyo ni nzuri kwa taifa hilo la Ghana.
naam,
Ni nzuri sana. Sasa taarifa nyingine Moses, asubuhi tumezipata ni kwamba raia wa Burundi leo wanaanza kupimwa maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa COVID-19.
ndio ya COVID-19.
Na ukumbuke kwamba taifa hili la Burundi halikuwa katika hatua hiyo, lakini rais huyu mpya Evariste Ndayishimiye ametangaza kwamba iko sasa ni wakati wa kuchukua hatua kukabiliana na janga hili.
Naam, sawa sawa.
Na unakumbuka kwamba walikuwa kwenye kampeni za uchaguzi na nini, lakini pakuwa na mpaka wale maafisa wa shirika la afya duniani wakaondolewa katika kutoka sasa.
Naam, kaondolewa baadhi yao. Naam,
Hii taarifa nzuri kwamba ni wameamua sasa kupambana na janga hili baada ya kuona kwamba kuna maambukizi yanaongezeka katika taifa hilo la Burundi.
yanaongezeka. Jamali, tuelekee nchini Ethiopia ambako kifo cha msanii Hachalu Hundessa Gada kimeleta taharuki, lakini pia kimeendelea kugharimu maisha ya watu wengine.
Kimeleta taharuki sana.
Kutoka katika ukurasa wa Reuters, ukurasa wa SABC News ya Afrika Kusini, ukurasa wao wa Twitter, wanasema kwamba watu 156 wamefariki dunia kutokana na vurugu zinazoendelea nchini Ethiopia tangu kufariki kwa msanii huyu siku ya Jumamosi, si ya juzi, ni ile ya wiki iliyopita.
Ndiyo. Iliyopita.
Kumekuwa kuna mwendelezo wa maandamano katika mitaa mbalimbali, hususan mitaa katika eneo anatokea la Oromo. Watu wakiendelea kuandamana wakisema kwamba huyu ameuawa kwa sababu amekuwa ni mwanaharakati anayepinga utawala wa nchi ya Ethiopia kwa sababu unawanyima fursa watu wa Oromo. Sasa huyu ni waziri mkuu Abiy Ahmed Ali. Yeye anasema kwamba kinachoendelea sasa hivi ni mpango maalum wa kufanya vurugu kwa lengo la kuidhoofisha serikali. Sijui unanielewa. Abiy Ahmed yeye anadai kwamba harakati zinazofanyika hivi sasa, maandamano yanayoendelea nchini Ethiopia, hususan katika eneo la Oromo, yanafanywa makusudi, si tu kwa lengo la kuomboleza kifo cha msanii wao Gada, bali ni kwa lengo la kudhoofisha serikali yake ambayo yeye anaiongoza kama waziri mkuu.
Ethiopia. Anaiongoza.
Sasa hiyo ina ukweli kiasi gani? Ni swala la vyombo vya intelijensia, vyombo vya usalama vya nchi ya Ethiopia ambavyo vinaweza kutoa hizo taarifa, ni kwa kiasi gani vinaamini kwamba haya maandamano hayalengi kuonesha kuchukizwa na kitendo cha msanii huyu kuuawa, bali tayari ameshazikwa, tayari maziko yake yameshafanyika.
Kuja na taarifa sawa sawa. Ameshazikwa huyo msanii.
Lakini sasa unaona hizo purukushani bado zimekuwa zikiendelea kutokea.
Bado kuna hiyo kurupshani, vurugu, maandamano. Na hasa kilio chao ni nini katika taarifa zao wanazozitoa?
Taarifa ni kwamba katika nchi ya Ethiopia, ukiacha makabila mengine, watu wa Oromo ni watu ambao wana idadi kubwa sana ya watu, lakini wanalalamika kwamba wenyewe katika safu za uongozi wa nchi ni watu ambao wamepewa nafasi ndogo sana. Lakini nikwambie kwamba Abiy Ahmed Ali, yeye anatokea huko. Waziri mkuu wa nchi ya Ethiopia, yeye pia asili yake ni jimbo la Oromo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kubwa zaidi wanalopigania, na haijaanza leo au jana hii kadhia imeanza muda mrefu. Wamekuwa wakipinga utawala wa Ethiopia kwa muda mrefu, wakilalamika kwamba wenyewe licha ya idadi yao kuwa kubwa, lakini nafasi za uongozi nyingi haziwi kwao wao, Zinakuwa sasa kwenye makabila mengine.
Zinakuwa kwa kina nani? Aha,
kwa hiyo wanasema kwamba uwakilishi wa kwao wao hauwiani na wastani wa idadi ya wao kama wao.
Wakati huu ambapo unasema maneno hayo na vurugu hizo, Ethiopia ndo yaliyopo makao makuu
ya AU, Afrika.
Umoja wa Afrika. Tungeamini kwamba eneo hilo lingetoa taswira ya kushughulikia vurugu hizo kwa njia nzuri tu ya amani na utulivu.
Ni kweli jamaa, lakini unajua kwa mfano unapozungumzia Umoja wa Afrika manake unazungumzia nchi wanachama 54.
Ofisi yake ipo Ethiopia.
Makao makuu yako Addis Ababa, Ethiopia.
Addis Ababa,
Lakini ukumbuke kwamba hili sasa ni suala la ndani sana. Hii ni siasa ya ndani, ni siasa ya nchi. Kwa hiyo licha ya kwamba kuna Umoja wa Afrika pale kama makao makuu, lakini wenyewe hawalazimiki kuingia humo ndani na kuingilia siasa ya ndani mpaka pale itakapobidi kualikwa.
Sawa sawa.
Lakini tukitoka hapo sasa, hebu tuangalie hali ilivyo nchini Afrika Kusini kuhusiana na COVID-19.
Inasikitisha.
Kwa kweli watu 196,750 ndio ambao wanaugua COVID-19 ndani ya nchi ya Afrika Kusini. Lakini kinachotisha zaidi ni idadi ya watu 8773 kupimwa na kugundulika wana maambukizo ya COVID-19 ndani ya saa 24. Jamal Hashim. Watu 8773 ndani ya saa 24.
Sawa.
Kwa kweli hiyo hali si nzuri, inatisha kwa kiasi kikubwa sana Kwa taifa la Afrika Kusini.
kwa taifa la Afrika Kusini.
Lakini kama hiyo haitoshi, nikwambie kwamba vifo 71 vimetokea tena nchini Afrika Kusini. Tunazungumzia saa 24 zilizopita katika nchi hiyo jana. Vifo vingine 71 vimetokea nchini Afrika
Kusini. Iweje sasa Rais Uhuru Kenyatta aseme anapongeza, anawapa kongole viongozi wakuu wa nchi za Afrika kwa kuweza kukabiliana na janga hili la ugonjwa wa COVID-19? Iweje?
Anatazama Afrika kwa ujumla wake.
Ndiyo.
Ni kweli kwamba nchi moja moja, ukichukulia nchi kama Afrika Kusini imepata athari kubwa sana, lakini ukitazama kwa ujumla wa bara zima la Afrika, kwa kweli tumefanikiwa, kwa sababu mpaka sasa hatujafika hata idadi ya watu 300,000 wenye maambukizo kwa bara la Afrika lote.
Ndio.
Ni kitu cha cha kujipongeza kwa kweli.
kujipongeza, Sawa sawa.
Ingawa ndo kama nilivyosema kwa nchi moja moja kuna tatizo. Sasa huyu ni Pep Guardiola, kocha huyo wa Manchester City. Jana aliweka rekodi, lakini si rekodi nzuri kwa sababu jana alifungwa mchezo wa tatu mfululizo katika ligi akicheza nje ya uwanja wa nyumbani. Klabu yake jana ilikuwa inapambana na timu ya Southampton na ikapoteza kwa goli 1-0. Kama mchezo huu ungewahi kuchezwa wakati ule ambako COVID-19 iliposababisha ligi ya Uingereza isimame, basi klabu ya Liverpool tayari ingekuwa imeshatawazwa mabingwa wa ligi kuu ya EPL. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi klabu ya Manchester City kwa michezo ambayo imesalia nayo, hata ikishinda michezo yote itapata point 81, ili hali klabu ya Liverpool wakati ligi inakwenda kusimamishwa tayari yenyewe ilishakuwa ina point 82 na aliyekuwa na uwezo wa kuzifikia alikuwa ni Manchester City peke yake.
bado Liverpool Kwa hiyo bado mashabiki wa Liverpool wanaendelea kula shushu.
Kwa sasa hivi mashabiki wa Liverpool wenyewe huku mtaani wanasema oya oya.
Lakini kuna tahadhari ilitolewa kwamba wasiendelee kufanya hivyo kwa sababu shirika la afya litawachukulia hatua.
Naam.
Shirika la afya sijui Wizara ya Afya
ni wenyewe pale ndani ya EPL kwa sababu ni tahadhari, kwa sababu unajua COVID-19 nchini Uingereza inatikisa sana.
Guardiola katika taarifa nyingine ni kwamba timu yake jana imefanya attempts ama imeshambulia lango la mpinzani mara 26 bila kufunga goli.
Sawa sawa. Asante.
Hiyo ni Tunamalizia na ushauri.
Tumalizie na ipi sasa? Haya, ushauri.
Ushauri huu bwana unatoka kwa bwana mmoja anaitwa Vala Afshar. Vala Afshar yeye ameweka picha ya Usain Bolt, mkimbiaji nguli huyu kutoka kule nchini Jamaica, mwenye medali kadhaa za mbio za mita 100 pamoja na mita 200, medali za dhahabu.
Sawa sawa. Ndiyo.
Yeye anaandika hivi, amesema kwanza ameweka swali, what is investment? Uwekezaji ni nini?
Nini?
Akatoa mfano wa Usain Bolt, akasema hivi, Usain Bolt ameshinda medali 8 za dhahabu kwenye Olympic 3 na amekimbia kwa chini ya sekunde 115 kwenye mashindano, chini ya sekunde 115. Sekunde 60 ni dakika moja. Sekunde 115 unazungumzia hata dakika 2 hujazimaliza. Usain Bolt amekimbia chini ya dakika 2 na ameshinda medali za dhahabu 8. Ndani ya hizo medali za dhahabu 8 amefanikiwa kupata pesa taslim dola milioni 119. Vala Afshar anakuambia hiyo that's economy of effort. Huo ni uchumi wa jitihada.
Asante.
Lakini kujibu swali lake what is investment, uwekezaji ni nini? Anasema hivi, lakini ili Usain Bolt ashinde hizo pesa ndani ya hizo dakika 2 amefanya maandalizi kwa miaka 20.
Asante.
Anasema huo ndio uwekezaji. Maana yake ni nini?
Asante sana.
Wekeza kwa muda mrefu sana na utakuja kupata mafanikio ndani ya kipindi kifupi sana. Jamal Hashim.
Wekeza kwa muda mrefu unaweza ukapata mafanikio kwa muda mfupi. Hiyo ni kauli anayomaliza nayo Moses Mohamed katika